Baada ya kupeana kichapo hiki katika hoteli ya Chez Wou mtaa wa Kileleshwa Nairobi, na video kupeperushwa na runinga ya K24, hatimaye muhusika kwa jina Deng Hailan alikamatwa hii leo na maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI. Kulingana na maafisa hao, Deng aliyeonekana akimpa kichapo Simon Oseko kwenye video hii hana kibali cha kufanya kazi humu nchini. Deng akiandikisha taarifa kuhusiana na tuhuma za kumtandika Oseko kwa kuchelewa kufika kazini. Awali, kabla ya kukamatwa kwa wanne hao, ubalozi wa Uchina ulikuwa umetoa taarifa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter na kupendekeza muhusika achukuliwe hatua za kisheria. Aidha, wakili wa mkahawa huo Dennis Onyango anasema mteja wake hana hatia na kuwa suluhu itapatikana.
In fact, I will tell you that when I saw that clip, I was not able to tell whether it was in Kenya. Initially, I thought that was something that probably happened in China or somewhere else. So what I mean is that until we establish the context of that video clip, we are not able to say much. Yeah, we are not able to tell whether they were playing, they could have been playing, whether it was really an assault, we cannot tell.
Katika msako kwenye hoteli hiyo, raia wengine watatu pia walikamatwa kwa kukosa stakabadhi tofauti, ikiwa pamoja na wapishi Chang Yong-hung na Hu Yukiang, wote ambao wako nchini bila visa, huku Kiang akikosa hata kibali cha kufanya kazi nchini. Aidha, wafanyikazi wanane raia wa Kenya waliokuwa wakifanya kazi kwenye hoteli hiyo wameandikisha taarifa na polisi, huku hoteli hiyo ikisalia kufungwa. Viongozi wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wanashinikiza haki kufanywa. Wanne waliokamatwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani wakisubiri kushtakiwa hapo kesho. Sasa wasimamizi wa hoteli hii ambao walikamatwa na maafisa wa DCI watasalia mikononi mwa maafisa wa polisi huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Lenox Sengre, runinga ya K24, Nairobi.